Wakenya, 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 kwa siku ya leo mimi ni kijana ambaye natoka Tanzania.
Yoa. Oa.
Nimemaliza mwaka 2019 form 4. Nikakosa ajira na nikakosa pesa ya kwenda shule, lakini sasa hivi nipo Kenya na huyu mtu ndio aliweza kunihosti na ninafanya kazi hapa Kenya. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, nimesikia umeweza kufukuza wageni huko wasifanye kazi, na huko wakifukuzwa, sasa sisi tukifukuzwa huko Tanzania tukirudi, mnaweza kutuajiri, eh?
Mhm. Hiyo ndio swali sasa kuu.
Maana hapa Kenya tunafanya biashara yote ambayo tunaweza kuifanya.
Mm. Mm.
Tunafanya hiyo biashara na tunapata pesa, tunalipa nyumba. Hapo Tanzania mimi nilipokuwa nilikosa kazi na nilikosa pesa ambayo inaweza nipeleka shule au nifanye kazi niweze kulipa nyumba, ilikuwa ni kukaa tu, hamna kazi.
Mhm.
Lakini nipo hapa nafanya kazi na ninapata pesa. Je, tukifukuzwa huku, Rais Samia Suluhu Hassan, tukirudi huko Tanzania utaniajiri? Hilo ni swali.
Eh.
Wakenya, hii video imfikie Samia Suluhu Hassan. Na waomba na nimesema mwaka 2017 ulikuja Shinyanga Sekondari ukatuongelesha na ulikuwa rais mzuri, lakini ulikuwa vice president wa Magufuli, ulikuja Shaibushi Shinyanga.
Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi naona kama ni siasa, sawa, fanya siasa, lakini kuna vitu waangalie, kuna watu siasa fanya, lakini usiingilie katika maisha ya watu. Kuna watu ambao wako Marekani na ni Watanzania wanafanya kazi huko.
Mhm.
Je, wewe unasema wafukuzwe, wakirudi hapo utawaajiri?
Kwa hivyo sasa sisi Wakenya kama Wakenya tuko hapa tumehost huyu kijana miaka mingi, siku mingi sana, na kuna wengine na wengine huko town tunafanya kazi nao. Sasa ni kumaanisha pia sisi tuwateme wakuje ama kukwaje? Sisi tunataka usalama na tunataka kufanya hii nchi ikuwe nchi moja. Mahali unatusikiza, tafadhali rekebisha maneno kwa nchi yako because we are friends. Hapa na hapa sisi hatutaki uhasama kabisa kabisa. So tunakuhitaji urekebishe hiyo maneno. At least mnaona huyu kijana alikuja hapa hata kama hana manguo. Sasa hii sasa ako mtu ako smart. Amepata ajira yake, anakula vizuri, anaishi vizuri vile mnavyomuona. Tafadhali kama unatusikia, sisi tunataka urafiki mzuri na nchi zetu jirani.
Nilikuwa nasisitiza bro, wakinirudisha waambie kabisa huyu kijana akirudi muweze kumwajiri.
Mm. Mhm.
Sasa sisi tutamfukuza apate kazi hapo.
Eh, basi basi eh. Basi kama kijana atarudi, basi Samia mpe kazi, sababu sasa sisi pia kama imekuwa hivyo na tunaona watu wetu wanarudishwa, mpe kazi afanye. Kwa sababu mnamuona vile alivyo, mpatie kazi, ama hata mahali hapa mahali yupo bado unaweza msaidia, sababu wewe una nguvu. Haya, msaidie, ndio huyu.
Hii video tunaomba Wakenya muifikishe kwa Rais Samia, hakuna kinachoshindikana. Ni hivyo tu, yetu ni hayo tu, hatuna mengi.
Ni hayo kabisa. Thank you.
Mm.